Kumekuwa na taarifa mbalimbali kuhusu changamoto za foleni kwa abiria wetu wanapokuwa hapa kituoni wakati wanataka kusafiri. Na kasoro hii imetokana na changamoto ya ukatishaji wa tiketi, ambapo msafiri anapotaka kusafiri ni lazima akutane na mtendaji wetu wa hapa kituoni akate tiketi. Lakini pia ule muda wa kukata hiyo tiketi, ukaguzi ulikuwa unachukua muda mrefu kiasi kwamba abiria walikuwa wanapata usumbufu wa kutosha na hatimaye kusababisha foleni kubwa sana. Ili Manispaa ya Ubungo kwa kuona changamoto hiyo, kwa kushirikiana na Kituo cha Taifa cha Kutunza Kumbukumbu za Kielektroniki, yaani National Internet Data Center, kimeweka mfumo maalum wa kidigiti wa kukata tiketi, lengo ikiwa ni kukabiliana na hiyo changamoto ya foleni kwa abiria. Mfumo huu unajulikana kama N CARD, ambapo mtumiaji atakuwa anatumia kadi kupita kwenye geti, anachanja kwenye geti, anaingia ndani na unatumia muda mfupi sana. Kwa hiyo tumeona huu ni mfumo rasmi ambao utamsaidia abiria kupata huduma ya usafiri kwa haraka sana na kuepukana na changamoto ya foleni. Na mfumo huu kwa Manispaa ya Ubungo hapa kituoni kwetu umeanza leo tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2023 na umeanza vizuri. Kwa hiyo tumeona tukabiliane na changamoto hii kwa staili hii, na mkumbuke kwamba tunaishi ulimwengu wa digiti ambapo tunategemea digitali tusaidie kurahisisha mambo mbalimbali. Kwa hiyo na sisi Ubungo tumeona kwa sababu hiki kituo ni kikubwa na kinatumiwa na watu wengi, tumeona mfumo huu utarahisisha zaidi utoaji wa huduma ya usafiri na usafirishaji kwa wananchi wetu. Pamoja na mambo yote ya kurahisisha, pamoja na faida ya kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi wetu, lakini pia mfumo huu utaisaidia pia serikali kuboresha ukusanyaji wa mapato. Hakutakuwa na mwanya, yani kile kiwango cha mwanya wa upotevu wa mapato utapungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tunaamini mfumo unajitahidi kuwa makini kuliko binadamu. Tukumbuke kwamba wakati tumesema changamoto kubwa ilikuwa ni foleni. Wakati wa asubuhi ule mtu akate alipe hela, akate achukue tiketi akate, kuna wakati mwingine mtu mwingine anaingia ndani amelipa fedha na tiketi pengine hajapewa. Kwa hiyo ile kwa namna moja ama nyingine ilikuwa inasababisha upotevu wa mapato. Lakini kingine, mfumo huu umefanya serikali ifanye kazi kidigitali zaidi. Tumesema serikali saa hizi tunafanya shughuli nyingi kwa mifumo. Kwa hiyo tumeona pia kufanya hivi faida yake mojawapo itakuwa tunaendana na ulimwengu wa kidigitali ambao unarahisisha sana utoaji wa huduma na hasa huduma za usafiri kwenye kituo chetu cha mabasi cha Magufuli, kama ambavyo wanafanya wenzetu wa Kigamboni na maeneo mengine ambayo imekuwa ni rahisi zaidi. Zamani labda utofauti kidogo, zamani mteja ambaye amekuwa ameshakata tiketi, tunafahamu kuna mabasi yanakata tiketi online, mengine mtu mwingine anaingia ndani anakata tiketi yake. Zamani ukiwa na ile tiketi haulipi fedha ya getini, lakini kwa mfumo huu kila mtu atatakiwa kulipa fedha ya getini, hata kama una tiketi yako ya basi unalotaka kusafiria. Na hii inaweka usawa kwamba kila mtu achangie fedha ya mapato, kwa sababu ile fedha anayo ukikata tiketi, mimi si, yani kituo kama kituo serikali haipati faida ya wewe kuingia ndani ya kituo. Unatumia miundombinu, utafanya kila kitu, kwa sababu huo mfumo sasa umeaccommodate watu wote, tutalipa wote kwa pamoja.